Umeshazidisha umri wa miaka 25 lakini bado hauna mtoto hata mmoja, na unapojaribu kutafuta ujauzito unakosa kabisa. Kuna uwezekano ni kati ya wanawake ambao unahisi dalili zote za ujauzito, unahisi matiti yako kuuma, unahisi matiti yako kujaa, lakini pia unapata kichefuchefu mpaka pengine umefikia katika ile hali ya kuanza kutapika, lakini unapoenda kucheki unakuta hauna ujauzito wote. Basi fahamu ya kwamba wewe kuna uwezekano mkubwa kwamba una hormone imbalance, maana yake homoni zako zimevurugika. Unatakiwa kwanza, kabla hujatafuta ujauzito, ondoa kwanza changamoto hizo za hormone imbalance. Lakini hata kabla hujaondoa changamoto ya hormone imbalance, pima kwanza ili ujue tatizo ni nini. Kuna wanawake wengi sana wananitafuta, "Dokta, mimi nahitaji kupata ujauzito," lakini ukimuuliza ulishawahi kufanya vipimo, anakuambia miaka 4 iliyopita niliwahi kufanya vipimo. Sasa mimi unanitafutaje miaka 4 iliyopita? Unakuja nikusaidie ni uweze kupata ujauzito? Siwezi kukusaidia kamwe. Nenda ufanye vipimo, ukishafanya vipimo halafu njoo ili tuweze kuanza mchakato wa wewe kuanza kuitwa mama. Usije kabla haujapima, kwa sababu wanawake wengi sana wanakuja halafu hawajapima kipimo chochote. Pima kwanza ujue changamoto ni nini, ili uweze kutibia changamoto moja kwa moja, kwa sababu hata hii inanirahisishia mimi kuweza kukutibia moja kwa moja wewe. Kama unajua unapitia changamoto za hormone imbalance au mirija yako kuziba, lakini pia unapata uvimbe kwenye kizazi, unaweza ukanicheki moja kwa moja kwa ajili ya kupata suluhisho na ushauri zaidi.